Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ndugu wananchi, mradi huu wa ujenzi wa hospitali yetu ya wilaya hapa Kaskazini B umetokana na mipango ile ambayo tumeiweka na inatekelezwa, na pia ni ahadi ya serikali kwenda sambamba na utekelezaji wa mikakati ya mapinduzi matukufu. Lakini serikali iliahidi pia itatekeleza, na leo tumeshatekeleza, na mimi nimekuja kupata fursa ya kufungua hospitali hii, na kwa hiyo huduma zinaanza mara moja. Nataka nipongeze pia huku ndani, Mheshimiwa Mazrui, umefanya jambo kubwa kuiwezesha hospitali ya wilaya kuzungumza na hospitali za mikoa. Naposema kuzungumza na hospitali za mikoa, manake huduma za tehama zimeimarishwa. Leo hapa daktari akiwa anafanya operation, daktari wetu mkuu hospitali ya mkoa na mlazi mmoja wanamuona. Kama daktari wetu anakwenda anakwama, atakuwa anauliza hapa nifanye nini? Watamwambia hapo fanya hilo. Hapo ndio hiyo ndio hatua tulioifikia leo Zanzibar. Tujipigie makofi. Lakini kukamilika kwake kutaleta faida kubwa kwa wananchi kama zifuatazo. Nimesema upatikanaji wa huduma bora za matibabu, lakini pia za kibingwa ndio zilizolengwa hapa. Lakini hospitali hii itasaidia kupunguza msongamano, nimeeleza, na kwa hiyo hospitali ya Kaskazini A sasa itapata nafuu. Tatu, miundombinu iliyopo katika hospitali hii itawezesha kambi za matibabu mengine za madaktari bingwa kutoka popote duniani. Watakuja hapa, wataweka kambi lao hapa na wananchi mtakuja. Kwa mfano, Mheshimiwa mbunge na mwakilishi wanaweza kuwa na marafiki wataalamu wa macho, wanaweza kuwaalika kwenye jimbo lao la Bumbwini, wala watasema tunataka tukae karibu na hospitali ya wilaya. Eneo hili litatumika pia kwa wataalamu hao. Kwa hiyo hili ndio fursa ambayo pia tunayo. Lakini mwisho, hospitali hii itawapunguzia wananchi wa vitongoji vya wilaya Kaskazini B changamoto ya gharama kubwa za nauli kwenda kule ambako mlikuwa mnaenda zamani. Badala yake mtakuja hapa kwa njia rahisi. Ndugu wananchi, nikiwa naelekea kuhitimisha hotuba yangu, napenda kutumia nafasi hii kusisitiza masuala yafuatayo. Kila mmoja atakayeguswa ayafanyie, ayachukue na kwenda kuyafanyia kazi. Nianze na wizara yenyewe pamoja na waendeshaji wa hospitali yetu. Tutumie vizuri miundombinu hii. Na Mheshimiwa Mwakilishi alisema haya, mradi huu ni wa thamani kubwa. Mradi huu ni tegemeo la wananchi. Nyie mliopata nafasi ya kufanya kazi huku ndani, tunza majengo yetu, tunza vifaa vyetu ili tuvitumie kwa muda mrefu. Wananchi wanatarajia hayo kutoka kwenu. Ndugu wananchi wenyewe, sasa na nyie hakikisheni kwamba mnafuata mifumo ya utoaji wa huduma za afya ambayo imewekwa ili kila mwananchi apate huduma katika ngazi stahiki kulingana na aina ya ugonjwa wake. Kwa kufanya hiyo, malengo ya kutoa huduma bora za afya kwa wote yatakuwa yamefikiwa. Namba tatu, kwa uongozi wa wakurugenzi ndani ya wizara pamoja na katibu mkuu ambao pia mnaimarisha na utoaji huduma kwenye hospitali, kuweka mpango unaoeleweka kwa wananchi. Anapofika hapa anatakiwa aanze wapi, aanze na nini? Kwa lazima kuwe na lugha inazungumza na mwelekeza mwananchi, ili wananchi wasije wakasimama mlangoni muda mrefu wakisubiri mapokezi. Na ikiwezekana, na kule bara tumeanza, kila hospitali ya hadhi hii tumeweka dawati nje la utoaji huduma ya mtu yoyote anayekuja, ili akifika tu anauliza, mimi nakuja kwa mara ya kwanza, nianze wapi? Sawa, anza pale, anza dirisha lile, nenda chumba namba fulani. Hata kama umefika mahali umevuruga ile kumbukumbu yako, njoo sema mimi nilikwenda kwa daktari namba 5, alinielekeza kwenda hapa, sijui ni wapi. Wao ndio wataelekeza. Kwa hiyo mfumo huu Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri na Katibu Mkuu, angalieni namna kuanza nao kwenye hospitali zetu za wilaya kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi wageni wanaofika eneo hili. Lakini Wizara ya Afya pia fanyeni tathmini ya kina juu ya mahitaji ya hospitali hii Pamoja na kuhakikisha kwamba hospitali hii inapangiwa wafanyakazi wa fani zote wanaohitajika kwa mujibu wa kada zao, wakiwa madaktari, madaktari bingwa, wauguzi pamoja na wataalamu wengine. Elekezo la sita ni kwa viongozi wenye dhamana, hakikisheni mnasimamia utunzaji wa mazingira na miundombinu ya eneo hili. Kwa watumishi wa sekta ya afya, muendelee kufanya kazi kwa uadilifu, si tunawaamini. Kazi hii inahitaji kujitolea. Kazi hii inahitaji huruma. Kazi hii inahitaji kujitoa. Hiyo ndio profession ya udaktari. Kwa kila aliyeingia kwenye fani hii, basi aendelee kuwa kwa nafasi hiyo. Ubinadamu na upendo kwenye kazi hii ni muhimu, lakini maadili kwa jumla ni muhimu sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.